Mpya na damu ya agano kwenye malango ya kiroho. Mwanzo mpya na damu ya agano kwenye malango ya kiroho. Mwanzo mpya na damu ya agano kwenye malango ya kiroho. Wote tunafahamu ya kwamba wana wa Israeli walienda utumwani miaka 400 na walikuwa Misri, walikuwa kwenye nchi inayofahamika kama Misri, kwenye kaeneo kao kadogo ambako nafahamika kama Goshen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa Goshen waliteswa na Farao. Kwa nini mateso yao yalianza? Kwa sababu alikuja Farao asiyemjua Yusufu. Biblia inasema alikuja Farao asiyemjua nani? Yusufu. Kwa hiyo wale wote walio uzao wa Yusufu na ndugu zake waliokuwa kule waliteseka, walipata shida kwenye nchi ya Goshen. Lakini kuna sehemu maandiko yanasema Mungu akasikia kilio chao, Mungu akakiona kilio chao, na kwa sababu kilichowafanya wateseke ilikuwa ni majira, kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utaenda utumwani. Angalia, yanatajwa majira miaka 400. Hebu sema miaka 400.
Miaka 400.
Can I hear your voice? Miaka 400.
Miaka 400.
Kwa hiyo yalikuweko majira kwenye ulimwengu wa roho ya wao kupeleka utumwani, yalishatamkwa kabla kwamba uzao huu utapelekwa utumwani. Kwa hiyo yalikuwa ni majira ambayo kwenye ulimwengu wa roho yalishaonekana, na Mungu alimwambia Ibrahim kwamba kuna majira kwenye ulimwengu wa roho, uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Wakakaa hiyo miaka, ilipokuwa ikikaribia kutimia hiyo miaka, Musa akazaliwa, ambaye alikuwa ndiye mkombozi wao. Mungu alimuinua katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipozaliwa alikuja kwa lengo moja, kulikomboa taifa la Israeli. Haleluya.
Amen.
Kwa lengo moja, kulikomboa taifa la Israeli. Na baada ya Musa kuwa mkubwa, na alikuwa na ndugu zake wawili, mmoja akifahamika kama nani? Haruni. Mmoja akifahamika kama nani?
Miriam.
Miriam. Sasa Bwana alinena na Musa na Haruni. Alinena na Musa na Haruni. Haruni alikuwa na vazi la ukuhani. Haruni alikuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alikuwa nabii na ni kiongozi.
Amen.
Mungu akanena na wale viongozi kwa ajili ya majira mapya kwa wana wa Israeli. Na ni kama ambavyo Mungu ananena na mimi leo, amenena na mimi leo kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya majira mapya kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amenituma kwako leo kama alivyomtuma Musa na Haruni, kwamba kawaambie wanangu waliokaa utumwani miaka 400 ya kwamba unaenda kuja mwanzo mpya na damu ya agano inaenda kuwatoa utumwani na kuwapeleka kwenye majira mapya. Na kuwapeleka kwenye mwanzo mpya.
Amen. Amen.
Nisikilize vizuri. Na alipofanya hivyo akawaambia kuna sehemu mimi natakiwa kufanya, lakini yako maelekezo na wewe unatakiwa uyafanye ili taifa zima la Israeli liweze kubadilika.
Amen.
Twende Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Kutoka sura ya 12 Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri.
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Naam. Katika nchi ya Misri. Sikiliza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya nini?
Ya Misri.
Ya Misri. Kwa nini alinena nao katika nchi ya Misri? Kabla hujaendelea, Misri inawakilisha roho ya utumwa, the spirit of Egypt.
Roho ya Misri.
Roho ya utumwa. Ukisikia neno Misri usiwazie nchi ya Misri. Neno Misri manake utumwani kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna roho inayopeleka familia utumwani, inaweza kupeleka ukoo utumwani, unaweza ukawa utumwa wa maskini, utumwa wa magonjwa, inaitwa the spirit of Egypt.
Roho ya Misri.
Kwa hiyo watu hawa walikuwa wamekamatwa na roho ya utumwa. Walijengeshwa mapiramidi, walifyatulishwa matofali, walifanya kazi ya wakula wao, wakawaneemesha wengine. Na ndivyo tulivyo wengi leo, tunafanya kazi lakini roho ya Misri imetukamata. Lakini Bwana amenena na Musa na Haruni, na roho zao ziko kukukomboa hapa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ile roho iliyokuwa ndani ya Musa, ile roho iliyokuwa ndani ya Haruni, ule uwezo wa kulitoa taifa kati ya taifa, kulitoa taifa utumwani na kulipeleka nchi ya ahadi. The same spirit is here today.
Amen. Roho hiyo hiyo iko hapa leo.
The same spirit is here today.
Roho ile ile iko hapa leo.
Kuna watu mtatolewa utumwani na kuna watu mnaingia kwenye majira mapya.
Amen.
Kuna watu mauti zitaondoka kwenu.
Amen.
Kuna watu mnaondoka Egypt leo.
Amen. Amen.
Kuna watu Bwana anawatoa leo.
Amen.
Bwana atatoa taifa kati ya taifa. Bwana anawaondoa kati yao.
Amen. Amen.
Bwana anaenda kukutenga kati yao.
Amen.
Bwana anaenda kutangaza.
Majira mapya kwako. The mighty name of Jesus.
Amen. Katika jina la Yesu.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Angalia. Kwenye hiyo Mwanzo 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Hiyo ni Mwanzo ngapi?
Kutoka 12.
Ehe, mstari wa Endelea kusoma Kutoka 12.
Mstari wa kwanza.
Ehe.
Akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Ehe.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Angalia, Bwana kaamua kuyabadili majira. Mwezi huu utakuwa mwanzo. Maana yake nini? Mungu alikuwa anawaambia liko lango la majira mapya linafunguka kwako. Liko lango la majira mapya linafunguka kwako.
Amen.
Na ndio mliopo hapa leo. Nasema hivi, liko lango la majira mapya linafunguka kwako.
Amen.
Mwezi huu unaoanza Januari, unaenda kuanza mwezi mpya na mambo mapya kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho yataanza kwako.
Amen.
Itakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka na yatakuwa ni majira mapya kwako.
Amen.
Sikiliza vizuri. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Haleluya.
Amen.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Sio kwa mtu mwingine, kwenu. Mwambie jirani yako ni kwako.
Ni kwako.
Kuna mwanzo unaenda kuanza.
Kuna mwanzo unaenda kuanza.
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Unaweza ukawepo mwezi, kwa wenzio ni mwezi wa saba, kwako wewe majira mapya yanaingia.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Kwa wenzio ni mwezi wa pili, kwako wewe Mungu anaanza kutengeneza familia yako.
Amen.
Kwa wenzio ni mwezi wa saba, kwako wewe ndio mwanzo wa baraka kwako.
Amen.
Kwa wenzio ni mwezi wa 12, kwako wewe ni mwanzo wa kuinuliwa na maisha yako kubadilika. Kwa sababu Mungu hutangaza mwanzo, na Mungu anautangaza mwanzo leo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Semeni na makutano wote wa Israeli.
Ndio.
Mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Kwa watu wa nyumba moja. Kwa hiyo aliutangaza mwanzo wa miezi wakiwa Misri. Mungu leo anautangaza mwanzo wa miezi kwako wewe uliyekamatwa na roho ya utumwa. Sisikie amina za watu.
Amen.
Nisikilize vizuri. Mungu anaenda kutangaza mwanzo.
Amen.
Ukinisikiliza kwa imani kuna mtu anaondoka na kitu hapa.
Amen.
Ukiwa rohoni kuna mtu anaondoka na kitu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama kiongozi wa taifa teule au wa jamii, alitakiwa au walitakiwa pia kuwaambia wanaoongoza, hawa viongozi wawili Musa na Haruni wanaoongoza, kwamba majira yanaenda kubadilika na nini wafanye. Kuna mtu anamsikia?
Amen.
Waliwaambia wana wa Israeli majira yanaenda kubadilika. Lakini majira yanapoenda kubadilika kuna kitu Mungu anafanya kwako, lakini kuna kitu naona unatakiwa ufanyaje? Ufanye. Yapo ya Mungu kufanya, yapo ya wewe kufanya.
Amen.
Hayawezi kuja majira mapya pasipo Mungu kufanya jambo, pasipo wewe kufanya jambo. Halo.
Amen.
Nisikilize vizuri. Mungu akawatangazia mwanzo, lakini kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Angalia mstari wa 3. Semeni na mkutano wa Israeli. Semeni muambie. Muambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo. Mwana nini? Mwana kondoo. Kwa nini mwana kondoo?
Mwanakondoo.
Mwana kondoo inawakilisha damu ya Yesu ambayo sisi tulishapewa mwana kondoo. Tayari tumeshatoa damu ya Yesu iko hapa. Tumeshatoa damu ya Yesu tayari iko hapa.
Amen.
Mwana kondoo tayari yuko hapa. Na ndio maana mmekiona kibao cha msalabani kinawaangusha nini?
Amen.
Watu, sababu damu yake imeshaingia hapa.
Amen.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Mngekuwa mnakiona mnachokiona huko ibadani. Some of you, you could run.
Baadhi yenu mngekimbia.
Unielewe. Nikikuruhusu mimi nikwambia angalia pale. Ha, bora ba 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 shora kuri satemadoya. Kwa hiyo liko jambo la kufanya kila majira yanapobadilika, mwaka unapogeuka, mwaka unapobadilika, liko jambo la kufanya, liko jambo la kufanya, na jambo lenyewe ni hilo hapo. Liko jambo la kufanya, jambo lenyewe lile pale. Liko jambo la kufanya ya kwamba tunaichukua damu ya Yesu, tunaenda nayo kwenye malango ya majira mapya, tunaenda nayo kwenye malango na tunavuka nayo, kwa sababu liko jambo la kufanya. Halo, haleluya.
Hello. Amen.
Majira yanabadilika kwenye ulimwengu wa mwili, majira yanabadilika kwenye ulimwengu wa roho.
Na sisi tunaenda na damu ya Yesu kwenye lango la mabadiliko ya majira. Kuna kitu tunaenda kufanya leo tunapoenda kuanza mwaka mwingine, tunapoenda kukabili, tunapoenda kuyakabili malango ya mwaka. Haleluya.
Amen.
Na Mungu atafanya kwa sehemu yake. Angalia mstari wa tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wakafanya jambo. Kwa hiyo walitakiwa kuandaa sadaka yao katika majira mapya, na ndio maana tumegawa vikaratasi kwa watu kwamba unapoliendea lango la majira mapya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peleka kitu, andika kitu, fanya kitu, tafuta bahasha yako. Hawa waliambiwa andaeni mwanakondoo, andaeni mwanakondoo. Unapolikabili lango lolote lile, usiende peke yako. Mtu mmoja nichukulie ngachi ofisa. Unapolikabili lango lolote lile, usiende peke yako. Liko jambo lazima ufanye. Usiendee malango ya mwaka peke yako. Usiendee malango ya mwaka hivi hivi. Usiendee kama mtu asiye na ufahamu wa roho. Usiendee kimya kimya kwamba mwaka unabadilika, bora mwaka uishe, mambo yaanze mapya. Nasema kama hujafanya jambo, mwaka hautaanza, utabakia majira yale yale.
Amen.
Hawa walitangaziwa mwaka mpya, wakatangaziwa mwanzo mpya, wakatangaziwa mwezi mpya, wakaambiwa majira yanaenda kuanza, lakini wakaambiwa mwandaeni mwanakondoo wa Pasaka. Poshatokuri basita dosh raita mantra vraisa rabakoria brante. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Angalia mstari wa nne. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu. Namba tano, mwanakondoo wenu atakuwa hana hila, maanake ni sadaka isiyokuwa na hila. Mume wa mwaka mmoja mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Kwa hata wakichinja mbuzi, naye aliitwa mwana nani? Mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lengo la sadaka hiyo ilikuwa ni kuachilia damu, ilikuwa ni kuachilia damu kwenye malango yao ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho.
Amen.
Ilikuwa ni kuachilia damu ya Yesu. Mwaka ujao unaweza ukawa mgumu kama hujaitanguliza damu ya Yesu, ukaingia kichwa kichwa, hujaipeleka damu ya Yesu. Kuna watu wamekupangia uanguke, kuna watu wamekupangia mauti, watu wamekupangia hasara, watu wamekupangia mambo mabaya. Kwa nini nilikuwa nawaombea watu hapa? Mapepo yanasema hawavuki mwaka. Kwa nini? Wanaenda kuwazuia watu langoni. Mapepo yanaenda kukaa kwenye lango la mwaka, kwamba huyu mtu hatavuka, yanaenda kukaa kwenye lango la nini? La mwaka. Yanakaa pale kwenye lile lango, kwamba fulani havuki, fulani hatavuka. Wanatupa mauti kwenye nyumba zao. Mmeona, mmesikia kwa macho yenu hapa. Nini? Wachawi wanaujua ulimwengu wa roho, wanayajua malango ya kiroho, wanaelewa kuna watu hawatakiwi kuvuka ile lango. Tumejiapiza, lakini na mimi nasema mbele za Bwana, unaenda kuvuka katika jina la Yesu. Unaenda kuvuka katika jina la Yesu, na hautavuka peke yako.
Amen. Amen. Amen.
Alisema tutaenda na watoto wetu,
Amen.